Sababu tano zinazofanya wanawake wanaojiuza baadhi yao wasiweze kufanikiwa. Nikukumbushe kwamba kuna baadhi ya wanawake ambao wamefanikiwa kwa sababu ya kujiuza, lakini kuna baadhi yao huwa zinapelekea au huwa kuna sababu ambazo zinawafanya wasiweze kufanikiwa. Na nikukumbushe kwamba kuna wanawake wapo katika ndoa, lakini ni wanawake ambao wanajiuza, na pia kuna mabinti ambao tunawajua wapo, wengi wao wapo chuo huwa wanajiuza na wengi wao hawajafanikiwa kwa sababu hizi ambazo nitaweza kuzitaja, na hizi sababu zimepelekea baadhi ya wanawake ambao wanajiuza wasiweze kufanikiwa. Na nikukumbushe kwamba kujiuza sio mpaka mwanamke aende barabarani asimame, hapana. Mwanamke yeyote ambaye anatumia uchi wake kwa ajili ya kupata pesa, huyo ni mwanamke ambaye anajiuza. Kwa hiyo haijalishi upo katika ndoa, haijalishi hayupo katika ndoa, ni kwamba mwanamke yeyote ambaye anatumia uchi wake kwa ajili ya kuweza kujiingizia kipato, huyo mwanamke anajiuza. Kwa hiyo niweza kusogezea sababu ambazo huwa zinapelekea wanawake wanaojiuza baadhi yao wasiweze kufanikiwa. Sababu ya kwanza kabisa ni sababu ya kupenda au kupenda kufanya mambo ya show off. Yaani wanawake wengi ambao wanajiuza baadhi yao hawajafanikiwa kwa sababu hii sababu ya kupenda kufanya show off ya kipumbavu. Yaani mfano yupo sehemu fulani anapiga picha au kama yupo na mwanaume lile wanalita lidanga linapiga picha naye, yaani kufanya mambo ya show off ya kipumbavu. Na hali hiyo imepelekea baadhi ya marafiki zao ambao sio wazuri huwa wanaenda kuwaroga ili wasiweze kufanikiwa, hususan kwa wale ambao wanaamini katika huu ulimwengu wa mambo ya giza. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni sababu mojawapo ambayo imepelekea wanawake baadhi yao wanaojiuza wasiweze kufanikiwa kutokana na jinsi ambavyo wanapenda kufanya mambo ya show off. Na pia sababu ya pili ni sababu ya matarajio ambayo wanakuwa wanayategemea pale wanapoenda kufanya mapenzi na mwanaume, alafu wanakutana na ndicho ambacho sio chenyewe walichokuwa wanakitarajia. Mfano, anaweza mwanamke akaenda kufanya mapenzi na mwanaume fulani mwenye status fulani, akategemea kwamba nikiweza kufanya mapenzi na huyo mwanaume nitapewa milioni 10. Cha ajabu anakuwa anapewa 10,000. Kwa hiyo hiki ni mojawapo ya sababu ambayo imefanya baadhi ya wanawake ambao wanajiuza wasiweze kufanikiwa. Yaani wanachokuwa wanakitegemea kutoka kwa wanaume sicho ambacho wanakipata baada ya kufanya nao mapenzi. Na pia sababu ya tatu ni sababu ya matumizi makubwa ya gharama kwa ajili ya kujiremba. Unajua mwanamke anayejiuza lazima aweze kujiremba ili aweze kuwatamanisha wanaume tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuta mwanamke anatumia gharama kubwa kuliko kipato ambacho yeye anakipata. Mfano unakuta ananunua suruali ya gharama sana, ananunua hereni ya gharama sana, ananunua cheni ya gharama sana, kama anavaa wigi ananunua gharama sana. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imefanya baadhi ya wanawake ambao wanajiuza wasiweze kufanikiwa. Na pia sababu nyingine ni sababu ya kufungua biashara pasipo kujua wateja atawapata wapi. Unajua mwanamke anayejiuza wengi wao wanakuwa wanaamini kwamba pesa watazipata kwa wakati wowote. Kwa hiyo anaweza akafungua biashara kwa ajili ya kuwalingishia marafiki zake kwamba amefungua biashara pasipo kujua kwamba wateja atawapata wapi. Mfano, kuna mabinti wanajiuza wamefungua frame Sinza, hali ambayo imewakumba mpaka wamefunga, yani wamefunga frame zao, au changamoto ambazo zimewapata kwa sababu ya kukosa wateja wamefunga frame zao. Hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo imewafanya wanadada wanaojiuza baadhi yao wasiweze kufanikiwa kwa sababu wanashindwa kuweza kutambua kwamba watawapata wapi wateja. Lengo lao kubwa huwa ni kutaka kufanya show off ya kwamba na wao wanamiliki biashara. Na pia sababu nyingine ya mwisho ni sababu ya kutaka kununua vitu vya gharama kwa ajili ya kuweza kuwaringishia marafiki zao. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imefanya baadhi ya wanawake ambao wanajiuza wasiweze kufanikiwa. Unakuta mwanamke ananunua gari la kutembelea kwa ajili ya kumringishia rafiki yake au kuwaringishia marafiki zao. Unakuta mwanamke ananunua simu ya gharama sana kwa ajili ya kumringishia rafiki yake au marafiki zake. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imefanya baadhi ya wanawake ambao wanajiuza wasiweze kufanikiwa. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha pamoja na kilainishi ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp. Na kumbuka pia, kama unahitaji kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi, Hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 07137287.